Huku hofu ikizidi kutanda kutokana na hali ya cheche za maneno ya kikabila, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC inasema kwamba kuna haja ya kupunguza joto la kisiasa ili kuhakikisha kwamba kuna uwiano nchini. Zaidi, tume hiyo inajivunia kwamba imekuwa kipaumbele kutuliza hali hapa nchini Kenya, haswa katika kaskazini mwa bonde la Ufa. Mwanahabari wetu Brian Mushiri alizungumza na Kamishna Danvas Makori na kuiandaa taarifa hii.
Huku Wakenya wakiendelea na sherehe za Krismasi, sekta ya usalama wa ndani inajivunia hali ya usalama inayozidi kushuhudiwa nchini haswa mwaka huu. Wiki iliyopita, Wizara ya Usalama wa Ndani ilitoa taarifa ya mafanikio ambayo yameshuhudiwa nchini. Kwa mfano, katika wizi wa mifugo, wizara hiyo ilitoa taarifa kwamba wizi wa mifugo imedidimia kwa asilimia 62, huku washukiwa 250 na wanasiasa 14 wakitiwa mbaroni. Danvas Makori ni kamishna katika Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC. Anasema kwamba tume yenyewe inasherehekea wananchi wapenda amani kutoka maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa ambao walifanya kazi kwa karibu na serikali katika juhudi za kuleta amani katika maeneo hayo.
The North Rift for us, like any government agency, has been an area of concern for a long time. We've had perennial conflict cycles for close to 50 years, actually, almost since independence. We've done a lot of work to mitigate, and in certain conflict areas or belts, there's a cessation of hostilities, or for lack of a better word, you can have ceasefires, yeah.
Zaidi ya NCIC inajivunia ufunguzi wa ofisi mpya katika eneo la West Pokot ambayo ilihakikisha kwamba wanaovurugana wana mahali pa kukutana na kuzungumza lugha moja ya amani.
One of the challenges we had as a commission was we didn't have regional offices, so we would do what we call parachuting. So there's a conflict in Baragoi or in Kapedo. We fly in for a few weeks, stabilize, because it's very expensive to stay there, come back to Nairobi. So we realized you cannot have sustainable peace processes, sustainable peace for that matter, unless you are constantly on the ground, monitoring, engaging communities constantly. And since North Rift has been an area of concern for not just for the commission, but for the entire government, what we decided was we have to have a permanent presence there.
Anasema kwamba NCIC kutokana na ushirikiano na mashirika kama Interpeace imehakikisha kwamba amani imeshuhudiwa sio tu katika bonde la Ufa bali nchi nzima. Hata hivyo, Makori anahofia joto la kisiasa nchini na masaibu ambayo yanaweza kuletwa hasa katika cheche za maneno na matamshi ya kikabila.
We've had to partner, especially because of resource, both human resource and financial resource. We were to partner with the INGOs like Interpeace and many other local ones in the ground, and government agencies too, the county governments of Turkana, the county governments of Pokot, local peace actors, local peace champions, because they are the ones who are on the ground every single day.
Kulingana naye, ingawa kuna mafanikio kadhaa katika kuhakikisha amani nchini, bado kuna mengi ya kuzingatiwa ili kuhakikisha amani nchini. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.